Na mimi ni Winifrida Macha, na katika podcast hii tutakuwa tunaongelea kuhusu ukuaji binafsi. Mimi ni muumini mzuri sana wa kuamini katika ukuaji binafsi au self growth au self mastery. Hii kitu imenianza zamani kidogo, lakini recent nimekuja kugundua kwamba kitu chochote ambacho sisi tuko nacho, aidha ni ndoa ambayo ina mafanikio, ni tumelea watoto ambao wamekuwa watu wazuri, ni kazi ambayo tunayoifanya, ni biashara ambayo tunaifanya, kwanza inaanza na mtu mmoja, alafu ndo mtu wa pili. Ikiwa uko kwenye partnership na watu wawili, lakini mmoja akifeli, basi ujue hiyo kitu inaanguka wote. So mimi ni muumini sana wa kuamini kwamba mmoja ndo analeta mbili. Siamini kwamba mbili ndo inaendelea kukua. Naamini moja inaleta mbili. So katika episodi yangu ya leo, ninataka kuongelea kuhusu umuhimu wa kujitunza. Kwanza, kwa watu ambao tumefikia 30s, ni miaka ambayo inakuwa ina vitu vingi. Ni wakati ambapo tunatamani career yetu iwe imekua, ni wakati ambapo tunapotamani familia yetu na familia ambayo ni nzuri, kama ni familia inayoanza, inayoendelea, tunatamani iwe nzuri. Tunatamani tuwe na kazi ambayo inatupatia pesa nzuri, kama ni biashara iwe nzuri, hivyo. Yaani ni wakati ambapo tumejitafuta na tumejipata kiasi. So kila mtu anajaribu kupigania kutafuta identity yake, kuishi kwa with purpose. Kila mtu, yani ni wakati ambapo everyone is busy na hakuna mtu ambaye anamcheka mwenzake kwa kile kitu ambacho anachokitafuta. Lakini ni miaka ambayo pia afya zetu zimeanza kusogea, kama ni nguvu imeanza kupungua, kama ulikuwa unaweza kukaa mpaka saa 6 usiku hauwezi tena. So ni miaka ambayo inakuja na vitu vyake vipya. So mimi nataka kuongelea kwamba ni muhimu tukajitunza sana. Kama unapaswa kula vizuri basi kula, sio kula vizuri tu, lakini kula kwa wakati, lakini kula kitu ambacho kinasaidia mwili wako kwa kitu fulani, ikiwa ni kwa ajili ya kukuza ubongo, ikiwa ni kwa ajili ya macho, ikiwa ni kwa ajili ya miguu, like kula kitu ambacho kinaweka kitu kwenye mwili wako. Lakini pia tusijisahau kujitreat, maana tunafanya kazi sana kwa bidii. So ifike siku Jumamosi you want kula ice cream, just go for it. Unataka kufanyaje, just go for it. Like tusiwe serious sana na maisha tukasahau kwamba kuna kuishi. Lakini ni wakati pia wa kujitunza kwenye taarifa. Sasa hivi ulimwengu una taarifa nyingi, tuna groups nyingi, tuna vikundi vingi ambavyo information zake zinatupeleka sehemu tofauti. So kuwa na diet ya kitu ambacho unachotaka kusikiliza. Ikiwa wewe ni mzazi unataka kusikiliza malezi, basi sikiliza. Ikiwa unataka kusikiliza ndoa, basi sikiliza. But too much of information inakufanya unakuwa kama una paralyze, haujui cha kuchukua, haujui cha kuacha. So nashauri tuwe na diet katika information ambazo tunazozipata. Lakini pia tusiwe wavivu kwenye kutafuta information. Kama una struggle kwenye namna ya kuwasiliana, basi soma vitabu vinavyohusu kuwasiliana. Kama una struggle kwenye marafiki, kama mimi ninavyo struggle, do something on your friendship. Kama unapambana na namna unavyoweza kusaidia familia yako kuhusu pesa, basi soma kitu ambacho kinachohusu pesa. Like tusiwe wavivu pia kujifunza vitu, kujifunza ujuzi mpya, kuachia vile ambavyo havitusaidii. Lakini kujitunza kwetu kwingine ni kuhusu mipaka. Ni muhimu sana tukawa na mipaka sasa hivi. Sio kila sherehe ni ya kwako, sio kila rafiki ni wa kwako, sio kila conversation ni ya kwako. So ni muhimu tukawa na boundaries ya vitu ambavyo tunavyofanya. Sio kila mtu anakuja nyumbani kwako, sio kila rafiki unaenda naye dinner, sio kila mtu anakuja karibu na mume wako au mpenzi wako, sio kila mtu anakuja karibu na watoto wako, sio yani tuchuje vitu ambavyo vinavyokuja kwetu. Lakini pia ni muhimu kuwa na mahusiano ambayo ni positive. Mimi sijui cha kusema hapa kwa sababu sio expert, lakini ni wakati ambapo inabidi mahusiano yako uyachunguze. Ikiwa kama ni marafiki, majirani, mpenzi, familia yako. Ya, tuchuje kwa sababu sasa hivi hatuna muda wa kumaintain kila kitu. So ukiona ambacho unachoweza ku let it go, just let it go. Ukiona ambacho unaweza kukipalilia, basi ukipalilie. Lakini kitu kingine ni muhimu sana tukatengeneza mahusiano mazuri na Mungu wetu, tukatengeneza mahusiano mazuri na namna ambavyo tunafanya ibada. Jiulize tunaenda ibadani mara ngapi kwa wiki, hatujui. Unasalije, sijui. Sadaka, sijui. Unafanya zile za kufast lini, sijui. Lakini ni wakati ambapo tunapaswa kuwa sana na mahusiano na Mungu. Ni wakati ambapo tunapaswa kama ni kuvolunteer, ni kama ni kwenda jumuiya, kama ni kufanyaje, lakini kuwa in shape kwenye spiritual life yako. Mimi sijui namna ya kuisema wala sio mtaalamu, lakini ni wakati ambapo amani yetu inatoka ndani zaidi kuliko nje. Lakini ni wakati ambapo hatu entertain vitu ambavyo vinatoka nje. So ni wakati wa kujitunza sana. Lakini cha mwisho ni wakati wa kujipa wewe kipaumbele. So tunajitunza kwa kujipa kipaumbele kwamba unataka kufanya kitu fulani kitakusaidia, unataka kufanya biashara fulani, unafikiri itakusaidia, una wazo fulani, unataka kulifanyia kazi. Ni wakati wa kujipa kipaumbele unavyohisi, unavyofikiri, unavyotaka kuvaa, unavyotaka kula, kwa sababu at this age macho mengi hayapo kwetu. So kama ni mzazi alikuwa anaogopa kwamba utakuwaje, sasa hivi haogopi tena. Kama ni shangazi alikuwa anakupigia kila baada ya siku moja, sasa hivi hapigi tena, kwa sababu tayari tumeshasogea kwenye maisha. So attentions hazipo sana kwetu. Ni wakati wa wewe kujipa kipaumbele, ni wakati wa wewe kujipigania, ni wakati wa wewe kufanya yale yote ambayo unahisi kwamba yatakupa furaha, lakini yawe yana mwisho mzuri. Sio wakati ambapo sisi tunataka kukaa club usiku mzima, sio wakati ambapo sisi tunataka kujaribu kila aina ya pombe, no. Huu ni wakati ambapo sisi tunapambana kuwa bora zaidi. So nafurahi angalau leo nimeweza kutoa.